أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم، وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا، آمين. السادة العلماء، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu mashekhe, maustadhi na ulama ambao kwamba wamehudhuria, awalan, kabla ya kuanza maudhui yangu, napenda kuishukuru taasisi ya Falah kwa programu hii ni nzuri ambayo kwamba wameiandaa. Mola Subhanahu wa Ta'ala aijalie fi mizani hasanatihim yaum alqiyama. Baada ya shukrani hizi, maudhui ya muhadhara wangu itakuwa ni wujubu lmahabbati warahmati baina almu'minina fi lqurani lkarim, wajibu wa kupendana waumini na kuhurumiana na kusikitikiana katika Alqurani Lkarim. Awalan, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Alqurani Lkarim amefaradhisha mahaba baina yake yeye na mja. Awalan, Mola Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha mahaba baina yake na mja na baina ya mja na mja mwenzake. Yuwasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina dhalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul adhab. Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, wako miongoni mwa watu ambao kwamba wajifanyia kinyume na Mola Subhanahu wa Ta'ala miungu wengine, yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda kama wanavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wanawapa mahaba kama mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu, na wale ambao kwamba wenye sifa ya imani, ashaddu hubban lillah, wao wanampenda sana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika Surati Al-Baqara aya 165. Kwa maana falsafa ya aya hii ni kufaradhisha mahaba baina ya mja na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim, Ali Imran 31. Lakini pia hii yakazia pale pale mahaba. Lakini pia katika Surat Al-Fath 29 Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Sasa hapa tumetoka huku kwenye mahaba baina ya mja na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumekuja baina ya mahaba baina yetu sisi kama waumini. Lakini pia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Tauba aya ya 24 akasema, qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Qul, nena, in kana abaukum, ikiwa wazee wenu, wa abnaukum, na watoto wenu na wana wenu, Wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali ambazo kwamba mlizozichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na mabiashara ambayo kwamba mnaogopa yasije yakaharibika mkapata khasara, wa masakinu tardaunaha, na makazi ambayo kwamba mloyaridhia, ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, ikiwa hivyo vote ndio mwavipenda sana kuliko Mwenyezi Mungu na mtume, kwa sababu mahaba ya Mola yamekutanishwa na mahaba ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo likitajwa moja, basi hili lingine laingia moja kwa moja. Tukitaja mahaba ya Mwenyezi Mungu, basi mahaba ya mtume moja kwa moja yashaingia. Tukitaja mahaba ya kumpenda mtume, mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yashaingia. Ikiwa haya yote mwayapenda zaidi kuliko Mola na mtume, wa jihadin fi sabilihi, na kupigana katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jihadi ni jihadi ya hali na mali, ni jihadi ya vitendo na jihadi ya maneno, kwa sababu yani hakuna namna ya kuatulisha jihadi zote mbili. Kuna jihadi ya kupigana kwa mikono hivi, yani pale shuruti za kifiqhi zinapopatikana, basi huwa jihadi hapo ni mafrudh. Na hapo pia hatuzungumzii jihadi hizi ambazo kwamba utaziona za makundi haya ya kwenda kulipua pahali labda ama kwenda kujilipua, la, zile si jihadi, zile ni irhab, kwa sababu jihadi ziko na shuruti zake. So musiwe watoto, musipigane na watu wazima, watu waloko katika majumba ibada zao, manasara, watu gani, musiwapige, na shuruti za jihadi zafahamika. Kwa hivyo pale shuruti zinapotawafar jihadi, basi huwa ni mafrudh, hakuna kuatulisha jihadi ila yaumil qiyama. Lakini haya mambo mengine ambayo kwamba yafanywa, huwa tukisema jihadi hatukusudia hayo bila shaka. So wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu biamri, basi ketini hivyo hivyo, subirini mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala atakapoleta jambo lake. Jambo lake lenyewe nini? Ni kichapo tu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mola hawaongozi watu ambao kwamba ni mafasiq. Manake watu ambao kwamba wanatanguliza mambo ya dunia, wao hutanguliza wazee wao, watoto wao, mali zao, ndugu zao, yani mambo ya kidunia haya ndo mstari wa mbele kuliko mahaba ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hao huwa ni mafasik. Tuko vizuri sana. Hizo ni katika sifa za fusuq, kwa sababu kawaida ilivyo muumini kama muumini, kama umpenda kweli Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, bila shaka masala yoyote ambayo kwamba yahusiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume, wewe utaweka mstari wa mbele, kwa sababu mahaba ya Mungu na mtume ni kitu maanawi, yani hakionekani. Siwezi kuona kwamba wewe uko na mahaba ya Mungu na mtume kweli, hapana. Chahitaji masadiq. Masadiki ya mahaba yaliyoko katika moyo ni vile vitendo ndio vinavyotuonyesha kwamba wewe mpenda kweli Mungu ama humpendi. Hii ni katika surati Tauba 24. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yosema, awthaqu ura lislami alhubbu fillahi walbughdhu fillah, kamba yenye nguvu zaidi ya Uislamu ni kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuchukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kupenda, kuwapenda waumini, kuwapenda ndugu zako, kumpenda, kupendelea khairi insania kiujumla na kupenda mambo yote ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aridhia na kuchukia yale mambo ambayo kwamba Mungu na mtume hayataki, ni katika kamba yenye nguvu kabisa katika Uislamu. Hii ipo katika Sahih al-Bukhari katika Kitabul Iman. Na pia riwaya nyingine yasema ulhubbu fillahi walbughdhu fillahi min aliman, kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuchukia kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni katika imani. Makusudio ya mahaba, kumpenda Mola, kumpenda muumini mwenzako, ni kwamba wewe ufanye kila kitu ambacho kwamba kitakukurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uepukane na kila kitu ambacho kwamba kitakuweka pembezoni na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni la kwanza. La pili, alhubbu fillah, kupendana sisi kwa sisi Ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika Al-Qur'an Al-Karim utakuta kuna ayati nyingi sana ambazo kwamba zinazungumzia suala hili, na mimi nitapenda kuishiria tu hizi aya na kutoa tafsiri ndogo kulingana na wakati, yani ili twende na wakati, maana tukianza kusherehesha kama darasa la tafsiri temu zote zitaisha aya mbili hatujamaliza. Na lengo huwa ni ishara, kwa sababu wenyewe wasema allabibu takfihi lishara wala yahtaju ila kathrati libara, mtu mwerevu huwa ishara tu humtosha. Wala yahtaju ila kathrati libara, huwa hahitaji ibara nyingi. Na Arabi mmoja, mbedui mmoja aliulizwa mal balagha, balagha nini? Qala alijaz, kasema kufupisha. Sababu tosoma pia katika masomo ya balagha, katika balagha ni kuchunga muktadha alhal, yaani kwamba ni kuchunga wazungumza na watu gani. Kuna watu ukizungumza nao unajua hao wahitaji tafsiri, hawa hawawezi kuelewa mpaka nikunjue maneno. Lakini kuna watu unapokuwa umeketi wazungumza na ulama, huwa hawahitaji tafsiri, huwa wahitaji ishara, kitu hiki ni hivi, kitu hiki ni hivi, ama sivyo? Mola Subhanahu wa Ta'ala, dalili ya kupendana sisi kwa sisi kutoka katika Al-Qur'an Al-Karim kama ibara ya maudhui yangu inavyosema katika Surati Al-Hujurat aya ya 10, Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Na pia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Al-Hashri aya ya 9 yosema yuhibbuna man hajara ilayhim, akizungumzia muhajirina, yuhibbuna man hajara ilayhim, walikuwa wanawapenda vilivyo wale watu ambao kwamba waliogura kwenda kwao. Kama tunavyosoma tarikhi, muhajiruna waligura kutoka Maka na wakaacha kila kitu Maka, wakaenda Madina, hawana lolote, hawana kazi, hawana bazi, hawana lolote, lakini makazi, mali na kila kitu wakapata kwa ndugu zao Ansar. Na muktadha wa mahaba ya kupendana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuungana, ni kushikana, ni kushirikiana. Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum biruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, huwezi kuwapata watu ambao kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Yuwaduna man hadda Allaha wa rasula, wanawapenda wale watu ambao kwamba wenye kupingana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao kwamba wenye inadi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kwa mfano tunapozungumza watu ambao kwamba ni maadui wa Mungu na Mtume, labda huwa mara nyingi yaweza isifahamike. Ni hivi, mathalan, uadui wa Mungu na Mtume haimaanishi labda mtu asiyekuwa Muislamu basi huyo ni adui wa Mungu na Mtume. Hapana, kuna watu ambao kwamba ni ghairul muslimina, si Waislamu, lakini hawana bughdha na Waislamu, bali wana ushirikiano na Waislamu. Wengine anaweza kawa hana ushirikiano na Muislamu, lakini hana uadui na Muislamu. Hao huwa si maadui wa Mungu na Mtume. Na wengine zekawa ni Waislamu, lakini wakawa ni maadui wa Mungu na Mtume. Kwa sababu lilasafi shadid, kuna watu ni Waislamu lakini yale matendo yao yanauchafua Uislamu. Vipi? Kuna watu ni Waislamu kama hivyo, waripua pahali, waenda kupiga mabomu, wapora mali za watu, warepu wanawake, wafanya hivi. Wale ghairul muslimin wasema da, kumbe huu ndio Uislamu ambao kwamba twalinganiwa. Uislamu uko namna hii. Na mtu yuwasema la ilaha illa Allah, wakati wa sala yuko, lakini afanya matendo kama haya, huyu ni katika aadaullahi wa rasuli, huyu ni katika maadui ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kila ambaye kwamba mfano anayechafua Uislamu wa Mungu na mtume, Katika jamii, huyo hata kama akitamka shahada huwa ni adui wa Mungu na Mtume. Lakini ghairul muslim, asiyekuwa Muislamu vile vile akifanya matendo ya kumuudhi Mungu na Mtume, basi naye pia ataingia katika adaullahi wa rasuli, kama namna tunavyoona katika mataifa mengine watu wanachoma Qur'ani, watu wanaidhalilisha Qur'ani ile, bila shaka wewe utaingia katika adaullahi wa rasuli, si ndio? Bila mathnawia, hakuna mjadala katika hilo. Huu ni upande wa alhubbu baina almu'minina katika Alqur'ani Alkarim. Lakini tukija katika riwaya, ziko riwaya nyingi sana ambazo kwamba zinatulingania sisi kama waumini kupendana, kushikana. Na katika muktadha wa kupendana, ndugu yangu, ni kuona mathalan katika mtaa wako wewe ama katika msikiti wako, unaona katika ile jamii yako kuna kijana wa fulani unamuona huyu hayuko sawa, kuna kijana wa alani yule pale unamuona hayuko sawa, unamuita ndugu yangu kijana, ha mambo yako hivi na hivi na vile, ama unamuita mzazi wake, unaketi kujua namna ya yani kumtengeza yule kijana. Hii ni katika muktadha wa kupendana, kwa sababu ukweli ulivyo, kuna wengine ni maimamu, tuko katika misikiti, lakini baada ya sala na salamu huwa hatuna kitu kingine katika mtaa. Baada ya swala na salamu huwa hatuna kitu kingine katika nini? Katika mtaa. Wajua kijana fulani ni mlevi Muislamu, wajua kijana fulani mvuta bangi Muislamu, wasema bwana, watajua wenyewe bwana, watajua wenyewe na wazazi wao. Hii si muktadha ya kupendana, huna alhubu fillah wewe, kwa sababu katika muktadha wa kupendana kwa ajili ya Mungu na mtume wake ni uhakikishe kwamba yale mambo ambayo kwamba unaipendelea familia yako na watu wengine pia katika mitaa ufanye nini? Uwapendelee namna ile. Ukimwona mtu hayuko sawa, basi muite uweze kumlingania katika yale ambayo kwamba ni ya sawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yosema katika hadithi, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa taatufihim mathalul jasad, mfano waumini katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, mathalul jasad, ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, pindi kiungo kimoja kikishtakia maumivu, tadaa lahu sairul jasadi bisahri walhumma, baki ya mwili hukiitikia kile kiungo kwa kukesha na homa. Mfano uwe ukucha mmoja tu wa kuuma, wallahi mwili hauwezi kulala wala huwezi kupata raha. Kwa nini mwili mwingine usilale na kinachouma nini? Ni kucha, kwa sababu ya ule ushirikiano. Sasa falsafa hii ni riwaya, tukija katika kuiweka katika maisha yetu ya kawaida ni kwamba mmoja katika afradul umma, mmoja katika jamii anapokuwa na tatizo lolote, basi yatakikana wewe kama muumini na biraqbil awwal, wewe kama kiongozi uumie, usikie maumivu kulingana na lile suala ambalo kwamba yule bwana afanya nini, aumia nalo. Lakini pia katika riwaya zingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dhan, muumini kwa muumini mwingine ni kama jengo hivi, latiliana nguvu baadhi yake kwa baadhi nyingine. Vipi hili jengo namna hii lilivyo, kuta moja ikianguka huwa haya majengo mengine sairi hii baki ya makuta huwa hayana nguvu tena. Ama labda kuna kipembe fulani kikivunjika, ama kuna mabloki fulani yametoweka, jengo huwa haliaminiki tena, ama sivyo? Ili jengo likae imara sawasawa, lazima hizi kuta zifanye nini? Zishikamane. Sasa ndo hivyo hivyo sisi kama Waislamu, sisi kama waumini, yatakikana twende katika falsafa ya namna hiyo. Lakini baada ya haya, katika masala ambayo kwamba yafaa tuyashirie ni kwamba katika masala ambayo kwamba yahusiana na alhubbu fillah walbughdhu fillah, ni kuitakidi kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu almu'minin. Lazima tuitakidi kwamba Mola subhanahu wa ta'ala anawapenda waumini, wa yubghidhu alkafirin, na wanaochukia makafiri wenye kupinga mfumo wa Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Mola subhanahu wa ta'ala Anachukia ukafiri wa mtu lakini hamchukii mtu. Mwenyezi Mungu achukia uovu wa mtu lakini hafanyi nini? Hamchukii mtu. Hii ni falsafa ambayo kwamba si sawa, kwa sababu ni falsafa ambayo kwamba yapingana na Qur'an. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim yosema katika Surat Ali Imran 32, fa inna Allaha la yuhibbu al-kafirin. Mola Subhanahu wa Ta'ala hawapendi kufar. Katika aya nyingine pia Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Mola Subhanahu wa Ta'ala hampendi kila mtu ambaye kwamba ni mwingi wa kukufuru, mwingi wa kumkufuru Mwenyezi Mungu, athim, mwingi wa madhambi. Tuko vizuri sana? Haya ni mambo ambayo kwamba lazima tuambiane. Tuko vizuri sana? Lakini baada ya kueleza hivi, lakini pia lazima tueleze kwamba kuna watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda. Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwasema katika Al-Qur'an Al-Karim. Taban, kabla ya kumaliza hizi aya za hubu, tumalizie hizi aya za watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hawapendi. Watu wenye kufanya uadui, watu ambao kwamba hawana uadilifu, watu wenye kufanya haya haya, wako wengi ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameorodhesha ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Nitazitaja hizi aya kwa haraka haraka. Surat Al-Baqara aya ya 190. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Katika Surat Al-Baqara 190 yasema inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wale wenye kufanya i'tida. I'tida ni kufanya uadui, i'tida ni kupituka ile mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. I'tida ni kila mtu ambaye kwamba mwenye kuvamia haki ambayo kwamba si yake, basi huyo mtu kama huyo huwa amefanya i'tida, na mtu kama huyo Mola Subhanahu wa Ta'ala hampendi. Katika surati Nisa aya 107 Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima, hakika Mola hampendi mtu ambaye kwamba mwenye kuwa khawanan, ni mwingi wa kufanya khiana, athiman, mwingi wa kufanya madhambi. Watu wenye kufanya khiana, masala maarufu, hawa Mola Subhanahu wa Ta'ala hawapendi. Katika surati Al-Araf aya ya 55 Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema innahu la yuhibbul mu'tadin. Lakini pia katika surati Al-Anfal aya ya 58 Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema inna Allaha la yuhibbul khainin, hawapendi wenye kufanya khiana. Lakini pia katika surati An-Nahl aya 23 Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema innahu la yuhibbul mustakbirin, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala hawapendi watu wenye kufanya kibri. Lakini mwisho katika surati Luqman aya ya 18 Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala hampendi kila mtu ambaye kwamba yuwatembea kwa kibri, fakhur, mwingi wa kujifakhiri, mwingi wa kujiona. Watu kama hawa Mola Subhanahu wa Ta'ala hana mahaba nao. Aya ambazo kwamba zaeleza watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Surat al-Baqara aya 195 Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda watu wenye kufanya ihsan. Ihsani ni kila jambo ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala analipenda. Lakini pia katika Surat al-Baqara hiyo hiyo 222 Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema inna Allaha yuhibbu tawwabin, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda watu wenye kutubia, wa yuhibbu almutatahhirin, na wapenda watu ambao kwamba wenye kujitoharisha. Lakini pia katika surati Ali Imran 76 Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema fa inna Allaha yuhibbu almuttaqin, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda wacha Mungu. Katika surati Ali Imran hiyo hiyo aya 146 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema wallahu yuhibbu sabirin, Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda watu wenye kufanya subra. Lakini katika surati Tauba aya 108 yosema wallahu yuhibbu almutahhirin. Katika surati Saf Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema aya ya 4 inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Hizi ni aya ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yueleza watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Kwa hivyo katika makosa ambayo kwamba watu hueneza ni kwamba usimchukie mtu, chukia ovu lake. La, Lazima tumchukie mtu mwenyewe, kwa sababu yeye si ndo alofanya liovu. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani namna mafundisho yake alivyotufundisha, mtu akiwa ni mwovu anachukiwa yeye kama yeye. Si kuna watu ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika wale maadui kufaru wa Maka ambao kwamba alisema huyu afanye nini? Auawe, hata kama atafanya nini? Atakutwa mutaalliqan bi astari al-Kaaba. Hakusema kwamba hawa maovu yao tu ndio tuyachukie, la, mtu akipituka mipaka katika uovu anachukiwa yeye kama yeye. Kama ilivyo mtu akija katika akilinganiwa, akija katika mstari wa sawasawa, anapendwa yeye kama yeye pamoja na matendo yake. Baada ya kueleza utangulizi mfupi huu wa aya hizi na riwaya ambazo kwamba tulizozieleza ambazo kwamba ni nyingi, lakini kama tulivyosema hizi tueleza kama ramzi, kama ishara, kisha mtu mwenyewe yani utaelewa ile falsafa. Unajua, kwa mfano ukienda katika talabatul ilmi, unapofundisha ibtidai si kama unapofundisha thanawi, unapofundisha thanawi si kama unapofundisha nini, unapofundisha jamia. Tukiwa jamia huwa hatusomeshwi kama tulivyokuwa thanawi. Tukiwa jamia tunafanya, tunapewa isharati, ama sivyo? Talabatul jamia mko hapa ama tupo? Lakini baada ya hayo napenda kueleza sababu, asbabu adami almahabbati baina almu'minina watafarruqi watabaghud. Hapa ndipo tusikilizane vizuri sana. Sababu za kuto kupendana sisi kama waumini na sababu zinatotufanya sisi tukatane na tubughudhiane. Kuna sababu kama nne ambazo kwamba nimeziandika katika bahthi yangu hii kwa haraka haraka. Sababu ya kwanza, asbabu adami almahabbati baina almu'minina watafarruqi watabaghud. Sababu ya kwanza, fasadu baadhi nufusi. Fasadu baadhi nufusi ni uharibifu wa baadhi ya nafsi, wa adamu inqiyadiha lihukmi llahi taala, na kuto kufuata hukumu za Mwenyezi Mungu, wa khudu'iha linususi lkitabi wa sunna, na kuto kufuata vilivyo nasi za Qur'ani na Sunna, al-amirati biwujubi almahabba, ambazo kwamba zenye kuamuru watu kupendana, wa khasatan baina almu'minina, khasa baina waumini, wal ihsan ila nnasi, na aya ambazo kwamba zaamrisha watu kufanyia watu ihsan, wa adamu al-i'tidai, aya na hadithi za tuamrisha tusiwafanyie watu uadui, tusiwafanyie watu mambo yasiyo ya sawa, walunfi, tusiwe na mambo ya ukali uliopituka mipaka. Tuka vizuri sana. Hii ni sababu ya kwanza, fasadu baadhi nufusi. Yani tunapozungumza fasadu baadhi nufusi, hatuzungumzii watu ambao kwamba wako nje ya daira yetu, tuzungumza watu ambao kwamba wako ndani ya daira. Fasadu baadhi nufusi wa adamu inqiyadiha lihukmi llahi taala. Kuna watu ambao kwamba kidhahiri yao waona kana kwamba ni malaika, lakini kumbe batini yao ni shayatin, ni shaitanu rajim. Yani unapomuona hivi unamuona ni malakun karim, lakini kumbe batini yake ni shaitanun rajim. Sasa hawa ambao kwamba tuzungumza kwamba fasadu baadhi nufusi, si hatuzungumzii walevi waliokobaa kula, tuzungumza watu ambao kwamba wako daira, ndani ya daira. Umeona mtu ni shekhi, umeona mtu ni mubaligh, umeona ni hivi, shafahamu kama tulivyosema, ukimwona ni malakun karim, lakini akitoka kumbe hapo ni shaitanu rajim. Sasa watu kama hawa ndio ambao kwamba huwa ni duatul fitna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tusoma katika riwaya alipokuwa akienda Isra, kuna watu ambao kwamba aliwakuta wakatwa ndimi zao kwa makasi ya moto. So akauliza nkina nani hawa? Jibrili akamwambia kwamba hawa ni duatul fitna, walinganizi wa fitna. Kuna watu ambao kwamba membari zao kila siku ni farqa, membari zao kila siku ni kueleza sumu, mchukie fulani, fulani hivi, fulani vile, fulani vile. Hii si membari, si membari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni membari ya kishaitani, ni membari ya duatul fitna. Ndio hawa ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam waliwakuta wanakatwa ndimi zao kule. Kwa hivyo ndio hawa ambao kwamba tuzungumza, ndio baadhi ya sababu kubwa ambazo kwamba huwa zaleta mizozo mikubwa ndani ya jamii, kwa sababu ikiwa mjengaji ni mmoja alafu uvunjaji ni 1000, Jengo huwa ni kazi sana kutimia, lakini lau wajengaji watakuwa ni 1000 kisha mvunjaji akawa ni mmoja, jengo litatimia. Kwa maana duati ambao kwamba walingania mubalighina ambao kwamba wako katika njia sawa, katika njia ya i'tidal, katika njia ambayo kwamba Mola airidhie na Mtume ni wachache katika kila jamii. Alafu wale ambao kwamba duatul fitna huwa ndo wingi katika kila jamii, na hayo pia huchangiwa na sababu nyingi. Miongoni mwa sababu ambazo kwamba zachangia haya mambo kwamba ni wengine ni ghairu muahalina, yani kuna watu wamejikuta wameingia tu katika tablighi, lakini hakuna taahil, yani hawajaandaliwa vilivyo. Unajua, katika mambo ambayo kwamba sisi upande wetu sisi twafeli sana, na haya lazima tuyaseme, so ni kwamba yani kuna kumwandaa mtu kwamba huyu anaandaliwa awe shekhe, huyu anaandaliwa awe mubalighi. Hiyo huwa ni ngumu sana, ni chache sana. Wakuta kuna watu tu wamepita, wamesoma magazeti hapa na pale, amesoma vijarida viwili vitatu, ajua kusoma Qur'ani sawa si sawa, basi mara yaonekana siku hiyo uchaguzi wa msikiti, imeonekana imamu fulani ametolewa, fulani huyu hapo, mbona kidogo aonekana ni shekhe shekhe, tumpe uimamu, yalla tayari apewe uimamu. Baada ya kupewa uimamu, membari ya Mtume iko wazi. Baada ya hapo aanza kueleza sasa sumu zake, tuanza kuulizana huyu ametoka wapi? Tuko vizuri sana, kumbe tumempandisha sisi wenyewe. Kwa hiyo katika mambo ambayo kwamba pia tuwe makini nayo, tuangalie watu ambao kwamba tunawapa hizi membari za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu ya pili ni alfatawa almughridhatu almuajjijatu lilkhilaf. Alfatawa almughridhatu almuajjijatu lilkhilafi min ba'dhi almashayikh almuntafi'in, fatwa za kuleta mizozo, fatwa ambazo kwamba za watu ambao kwamba wenye maslahi na hizo fatwa, au alladhina laysa lahum sa'atu nadhar, au watu ambao kwamba hawana upeo wa mitizamo. Kuna watu sampuli mbili. Kuna watu ambao kwamba watoa fatwa, kwa sababu siku hizi tunaona, si ndio? Utasikia mtu atoa fatwa, msiseme na fulani, msishirikiane na fulani, msiongee na kina fulani. So ndio hizo fatwa. Sasa watu wenye kutoa fatwa hizo wako sampuli mbili. Kuna wengine ambao kwamba watoa fatwa hizo kwa sababu wana manufaa na zile fatwa, kwa sababu aadaul islami wana njia nyingi za kutumia. Miongoni mwa njia ambazo kwamba wazitumia ni duat, mashekhe. Shekhe anaitwa, anapewa bashishi, basi kasema kitu fulani, kalingania kitu fulani, wakutukane, wafanye nini, wewe shikilia hapo hapo tu. Hilo ni grupu la kwanza ambao kwamba pia hao ni shayatin. Wafahamu kwamba ikiwa waumini hawafahamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala awaona. Hao ni watu wa kwanza. Wako watu wa sampuli ya pili ambao kwamba hawana manufaa katika hizo fatwa ambazo kwamba si za sawa, lakini upeo wa kimaarifa hawana. Sasa watu kama hawa huwa ni sahali kuketi nao na kuelimisha, kwa sababu mtu ambaye kwamba yuko kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hata akiteleza, ukienda ukamrekebisha, basi utamuona yuko sawa sawa. Na hawa tumekutana nao wingi katika harakati zetu tablighi. Kuna watu utamuona yosema hivi na hivi na vile, hujiuliza itakuwa kuna watu humshikilia ama vipi? Washangaa waketi naye, atakwambia bwana, mbona shekhe mimi naambiwa hivi au mimi najua hivi, wamletea bwana, ndugu yangu ni hivi ni hivi, basi ala rasi wal ain. Lakini wale watu ambao kwamba ni muntafiina, wallahi hao ila qiyami saa huwa ni ngumu sana kuwaongoza. Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo kwamba zafanya watu tusipendane, kwa sababu kama mtu anatoa fatwa kwamba Muislamu mwenzake fulani usiseme naye, ama fulani usimuongeleshe, ama fulani usifanye naye hivi, fulani mchukie, fulani usimsikilize, watu kama hao huwa ni hatari sana. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni i'tiqadu dhawahiri ba'dhi al-ahadithi allati lam tasih, ni kuitakidi dhahiri ya baadhi ya hadithi ambazo kwamba si sahihi. Kuitakidi dhahir ya baadhi ya hadithi ambazo kwamba hazijasihi. Mithlu hadithi al-iftiraqi ila 73 firqa, mfano hadithi ambayo kwamba eleza kwamba umma utagawanyika katika makundi mangapi? 73. Na haya hiyo tutaieleza vizuri sana. Sababu ya nne, alhalatu siyasiyatu wasirau baina siyasiyin, ni hali za kisiasa na mivutano ya wanasiasa. Tukizungumza hali za kisiasa, hatuzungumzi siasa za leo, tuzungumza siasa zilizopita, kwa sababu ukiangalia Ikhtilafati nyingi baina ya madhahib sunnatan wa shi'atan wa ibadhia, ukiangalia sababu zake si za juzi na jana, sababu zake ni sababu za kisiasa za miaka 200, 300, 400 iliyopita. Kwa hivyo hizo ndio ambazo kwamba zaleta miunguano mpaka leo. Nadhani katika hilo hakuna khilafu kwamba mambo mingi, mizozo mingi ambayo kwamba iko mpaka sasa ni sababu za kisiasa zatoka nyuma. Alafu sasa ile mizozo yazidi kuwa mikali pale inapokuwa sisi hatuna mitizamo sahihi ya kusoma historia, ama tunapokosa nyenzo sahihi za kusoma tarikhi na historia. Na lilasafi shadidi, katika mambo ambayo kwamba sisi Waislamu, mashekhi na duati na ulamaa, yani ambao kwamba tumeweka migongoni ni masala ya tarikhi na historia. Yani tunaona ni mambo ambayo kwamba ni kitu thanawi, kumbe ni suala ambalo kwamba lina mafungamano makubwa. Tarikhi ya Uislamu, hasa tarikhi ya siasa ya Uislamu, ina mafungamano makubwa na fiqhi, ina mafungamano makubwa na aqida. Kuna mambo waweza kufikiri ni suala la sheria kabisa, kumbe ni siasa tu imeingiza hapo. Kuna mambo ambayo kwamba yamefaradhiwa na siasa mpaka sasa yahesabika kwamba ni aqida. Kumbe ukija kurejea kusoma vizuri siasa, unajua kwamba hili ni siasa, hili ni siasa, mtume halijui kamwe wala Mungu halijui. Kwa maana Mungu hakulifundisha wala mtume hakulifundisha. Kwa hivyo pia tuwe makini sana, tusome sana tarikhi na historia na tuangalie nyenzo sahihi ya kusoma nini tarikhi na historia. Hii ndiyo sababu nne ambazo kwamba zinapelekea watu kuchukiana na kukatana baina yetu sisi Waislamu kwa haraka haraka. Lakini nitilie mkazo ama nitilie taaliki ya nukta ya tatu hii ambapo kwamba tumesema i'tiqadu dhawahiri baadhi al-ahadith, kwa sababu nukta tumeeleza ni nne. Nukta ya kwanza ni uharibifu wa baadhi ya nafsi ambazo kwamba hazitaki kufuata hukumu ya Mungu na Mtume. Sababu ya tatu ni fatwa za watu ambao kwamba wenye manufaa na hizo fatwa, ama fatwa za watu ambao kwamba hawana manufaa lakini hawana upeo wa mtizamo. Sababu ya tatu ni kuitakidi dhahiri ya baadhi ya ahadithi. Lakini sababu ya nne ni mivutano ya kisiasa ya zama zilizopita ambayo kwamba ndio yaendelea mpaka sasa. Sasa napenda kutia taaliki nukta ya tatu ambayo kwamba ni i'tiqadu dhawahiri baadhi al-ahadith, ambayo kwamba nadhani hapa tutapata faida nzuri inshallah. Kuna hadithi ambayo kwamba yaeleza kwamba umma utagawanyika makundi 73. Hadithi hiyo kabla ya kuisoma nasi yake ni hadithi ambayo kwamba sisi tusema ni batil, sanadi yake ni batil, matni yake ni batil kwa sababu yapingana na Qur'an al-Karim. Tusiwe twatupa jiwe kizani, wacha nikusomee matni ya hadithi kisha nikueleze sanadi yake, udhaifu wake uko wapi, kisha nikueleze matni yake, butlani yake iko wapi, kwa sababu bisifati kama mtu ambaye kwamba mushtaghil biilmi alahadith huwa sifai kusema tu hivi hivi pasi na kufanya istidlali ya maneno ambayo kwamba noyasema. Kwa mwingine inakuwa ni sawa, lakini ikiwa mtu mushtaghil biilmi alhadith inakuwa ni aibu. Hadithi yasema hivi, nasi ya hadithi: iftaraqat alyahudu ala ihda au 72 firqa, Mayahudi waligawanyika katika makundi 71 ama 72. Watafaraqat an-nasara ala 72 firqa, na manasara waligawanyika makundi 72. Wataftariqu ummati ala 73 firqa, na umma wangu utagawanyika katika makundi 73. Hadithi hii imepokelewa na alimamu Ahmad katika Musnad mujalladi wa pili hadithi nambari 332, na alimamu Abu Daud katika sunani yake mujalladi wa 4 hadithi nambari 198 na ulamai wengine. Sasa tukija kuiagua hadithi ili tutoe ushahidi wa maneno ambayo kwamba tumesema ubatili wa hadithi hii. Ukiangalia sanadi hii ya hadithi hii katika mapokezi ya Abu Huraira na mapokezi ya Muhammad bin Amr bin Alqama ni dhaifu, kwa sababu katika sanad ya hadithi hii ambayo kwamba iliyopokelewa na Abu Huraira, kwa sababu hii hadithi ina njia nyingi, miongoni mwa njia zake turki za hadithi hii kuna njia ambayo kwamba imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira. Sasa katika njia hiyo ambayo kwamba imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira kuna huyu mtu ambaye kwamba aitwa Muhammad bin Amr bin Alqama. Huyu katika ilmu alhadithi ni mtu ambaye kwamba ni dhaifu. Hii ni ila ya kwanza. Ila ya pili, katika sanadi yake Katika njia ya Muawiya kuna huyu mtu ambaye kwamba aitwa Azhar bin Abdillah Al-Hauzani. Azhar bin Abdillah Al-Hauzani naye huyu ghairu thiqa, kama alivyosema Al-Imam Ibn al-Jarud kwamba huyu Azhar bin Abdillah kana yasubbu Aliyan ridwanullahi alayhi, huyu alikuwa akimtukana Imamu Ali. Na mtu ambaye kwamba amtukana Imamu Ali usiulize kwamba huyu ni thiqa ama si thiqa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasema katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam Muslim kumuhusu Imamu Ali, la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghidhuka illa munafiqun. Na hadithi hii ni mutawatir. Hii imeelezwa katika tarjama huyu bwana, yani katika historia yake iliyoelezwa katika kitabu cha At-Tahdhib mujalladi wa kwanza ukurasa wa 179. Na katika Tahdhibi pia anasema huyu Azhar, kuntu fil khayli alladhina sabau Anas ibn Malik fa ataina bihi al-Hajjaj. Asema nilikuwa katika ule msafara ambao kwamba walimteka sahaba mtukufu huyu Anas bin Malik, tukampeleka kwa Hajjaj bin Yusuf. Kwa hivyo mtu kama huyu bila shaka ni ghairu thiqa, ni fasiq. Na sanadi ya hadithi hii ni musalsalun bin nawasib. Nawasib ni wingi kweli kweli. Huyu ni nasibi, nasibi, nasibi. Ukisikia nawasib, nawasib ni watu ambao kwamba wanamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ahlul Bait. Hao ndio huitwa nawasib, na hao wako toka zama hizo mpaka sasa. Sasa katika masala ambayo kwamba ulama aljarhi wa ta'dili upande wa hadithi ambao kwamba hawayatilii mkazo ni masala haya nawasib. Nawasib unakuta hadithi kuna watu ni nawasib, lakini unakuta hadithi ni sahihi. Inaanza wapi kuwa sahihi hadithi ambayo kwamba imepokelewa na nawasib? Kuna mtu ambaye kwamba alikuwa akimtukana Sayyidina Ali kwa siku zaidi ya bara 70, alafu tukuta riwaya yake katika moja ya sahiha. Kaifa yakunu hadithuhu sahiha? Taban. Ama isnadi ya hadithi hii katika njia ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu ina sab'atu turuq, ina njia saba takriban, ambao kwamba kila njia katika hizo njia saba la yakhlu min kadhabin au wadha'in au dha'ifin au majhulin. Yani njia zote saba haikosi mtu ambaye kwamba ni wadhaa. Wadhaa ni mtu ambaye kwamba mrongo mwenye kuzua, au dhaifu, mtu ambaye kwamba hakubaliki, au majhul. Majhul ni mtu ambaye kwamba hafahamiki, na mtu ambaye kwamba ikiwa hafahamiki katika ilmu alhadithi huwa hadithi yake huwa si sahihi, kwa sababu tutajuaje kwamba alikuwa ni mlevi au alikuwa jambazi au alikuwa ni vipi? Lazima tumjue amepokea nani. So hili ni la tatu. Ama sanadi yake katika njia ya Auf bin Malik kuna mtu ambaye kwamba aitwa Abbad bin Yusuf wa huwa dhaifu, naye ni dhaif kama alivyosema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Taqribu at-Tahdhib. Walaysa lahu fil kutubi sittati illa hadha alhadith, na huyu katika vile vitabu sita vinavyotegemewa kwa kwetu sisi Ahlu Sunnah wal Jamaa hana isipokuwa hadithi hii tu. Kuna alkutubu sita ambayo kwamba ni Bukhari, Muslim na As-Sunanul Arba'a. Na amesema al-Imam Ibn Adi rawa ahaditha tafarrada biha, amepokea baadhi ya hadithi ambazo kwamba amepokeka nazo, yani hakuna watu wengine wowote ambao kwamba waliopokea hadithi hizo. Na katika mambo ukisoma ilmu alhadithi ukakuta mtu ana tafarrudati, anakuta hadithi amepokea yeye tu, watu wengine wote hawajapokea. Unajua hadithi kama hizo huwa mara nyingi zina matatizo. Na miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi hii kama ilivyo katika Tahdhibu Tahdhib mujalladi wa 5 ukurasa wa 96. Lakini pia rawi huyu Abbad bin Yusuf yupo katika diwanu dhuafa, katika diwani la watu ambao kwamba ni madhaifu katika hadithi la alimamu Dhahabi kwa nambari 2089. Ama sanadi yake upande wa Abdullah bin Amr amepokea alimamu Tirmidhi, na katika sanadi yake kuna huyu bwana Abdurrahman bin Ziyad al-Ifriqi wa huwa dhaifun, naye pia ni dhaif. Ama hadithi ya Umama, yani ni njia za hiyo hiyo hadithi, kuna njia nyingine ambayo imepokewa na Umama ambayo kwamba Abi Umama afwan, ambayo kwamba amepokea al-Imam Ibn Abi Asim katika kitabu chake As-Sunna mujalladi wa kwanza ukurasa wa 34 nambari 68, wa huwa dhaifu, nayo ni dhaifu njia hiyo ya Abi Umama, kwa sababu katika sanadi yake kuna huyu bwana anaitwa Qutn ibn Abdullah wa huwa majhulun, naye hafahamiki. Wakadha Abu Ghalib, huyu Abu Ghalib wa huwa dhaifun, naye ni dhaif. Amesema al-Imam Abu Hatim laysa bilqawi, Huyu hana nguvu, yani si mtegemewa katika upande wa riwaya. Na amesema alimamu Nasai dhaifun, na amesema alimamu Ibn Hibban la yajuzu lihtijaju bihi illa fima wafaqa thiqat, haifai kutolea hujja hadithi zake isipokuwa zile hadithi ambazo kwamba amepokea, amewafiki watu ambao kwamba ni thiqat. Hizi ni baadhi ya turq, lakini wa ila kuna mambo mingi ambayo kwamba nimedhibiti hapa, nimedhibiti kutoka katika vitabu vya hadithi ambazo kwamba yanahusiana na masala ya sanadi yake. Kwa hivyo upande wa sanadi tushamaliza, kwisha, hakuna maneno. Tunakuja upande wa matni. Hadithi hii tusema kwamba matni yake ni batil, baada ya kuwa tushaeleza sanadi yake ni batil na sababu yake. Tunakuja upande wa matni kwa sababu matni yake pia ni batil kwa ziadati zake zote ambazo kwamba kuna riwaya nyingine zasema kulluha fi nnari illa wahida, yote yataenda motoni isipokuwa kundi moja. Riwaya nyingine yasema kulluha fil janna illa wahida, ushaona, zote zitaenda motoni eti peponi isipokuwa kundi moja. Kwanza hilo katika ilmu alhadithi inaitwa idhtirab, na hadithi mudhtarib ni katika aqsami za hadithi dhaifu. Twasema hadithi hii ni batil, hadithi ya al-iftiraq, kwamba makundi yatagawanyika 73, yote yataenda motoni isipokuwa kundi moja. Hadithi hii ni batil. Kwa sababu gani? Mola Subhanahu wa Ta'ala asema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa ndio umma bora ambao kwamba mliotolewa kwa watu. Hiyo ni katika Ali Imran 110, lakini katika Bakara aya 143 Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hakika namna hiyo pia tumewafanya nyinyi kwamba ndio umma wasata. Na wasat maana yake ni umma ambao kwamba ni bora, kwa sababu anasema al-Imamu Razi katika kitabu chake cha lugha Mukhtaru Sihah, wal wasatu min kulli shay'in a'daluhu, wasat katika kile kitu ni kile kitu ambacho kwamba ni kiadilifu zaidi, na uadilifu ndio ubora unapatikana hapo. Ama hadithi hii yatueleza ni kwamba ummati Muhammad ndio sharrul umam. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mayahudi waligawanyika makundi 71. Kisha wakaja Manasara wakawa ni waovu kuliko Mayahudi, wakagawanyika makundi mangapi? 72. Kisha ukaja ummati Muhammad ambao kwamba ni muovu kuliko Mayahudi na Manasara, wakagawanyika makundi 73. Kwa hivyo bila shaka hadithi hii yapingana na Qur'ani. Tuko vizuri sana, kwa sababu tufahamu katika ilmu alhadith, hadithi ikipokelewa na mtu ambaye kwamba ni thika, yani mtu mkweli, lakini akakhalifu hadithi hiyo, akamkhalifu mtu ambaye kwamba ni awthaqu minhu, mtu ambaye kwamba ni mkweli kumliko yeye, hadithi yake huitwa nini? Huitwa shadh. Hadithi ikipokelewa na mtu ambaye kwamba ni dhaifu akamkhalifu mtu ambaye kwamba ni thika, hadithi yake huitwa nini? Huitwa munkar. Almunkaru alladhi rawa ghairu thiqa mukhalifan fi nukhbatin qad haqqaqa. Anasema hivyo alimamu Suyuti katika Alfiyatu Suyuti fi ilmi alhadith. Sasa je, ikiwa hadithi ikipokelewa na thiqa akamkhalifu man huwa awthaqu minhu, hadithi yake huwa ni batil. Je, hadithi ikikhalifu Qur'ani, hadithi hiyo itakuwa ni vipi? Itakuwa ni sahihi? Itakuwa ni batil bila shaka wala raib. Kwa hivyo upande wa hadithi hii yaonyesha kwamba ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sharrul umam, na Qur'ani yatuonyesha kwamba ummati Sayyidina Muhammad ndiyo khairul umam. Lakini pia ukisoma vitabu vya tarikhi ambavyo kwamba vimeeleza makundi haya ya Kiislamu, ukisoma mathalan katika kitabu Al-Farq Baina Al-Firaq cha Al-Imam Abdul Qahir Al-Baghdadi ambaye kwamba amekufa mwaka 429, katika Al-Farq Baina Al-Firaq utakuta ameeleza makundi 73. Yeye ni mtu wa karne 4. Lakini akaja Al-Imam Ash-Shahrastani katika kitabu chake Al-Milal wan-Nihal, naye akaandika makundi hayo mangapi? 73. Kisha wakaja kina Al-Imam Ibn Hazm Al-Andalusi katika Al-Milal wan-Nihal, pia utakuta makundi hayo ambayo kwamba alioandika nani Abdul Qahir Al-Baghdadi katika Al-Farq Baina Al-Firaq ni kinyume na aloandika Shahrastani katika Al-Milal wan-Nihal, ni tofauti na aloandika Ibn Hazm katika nini? Katika Al-Milal wan-Nihal. Na toka wakati huo mpaka sasa kumezuka makundi mangapi? Tuko vizuri sana. Kwa hivyo ukiangalia kwanza hadithi hii upande wa matni yenyewe ni mudhtarib.
Kwa sababu kuna riwaya nyingine utakuta yasema fawahidatun fil janna wa 72 fi nar, kuna moja litaingia peponi, 72 yataingia motoni. Hiyo ni katika suna ya Ibn Abi Asim. Katika riwaya nyingine yasema lam yanju minha illa thalath, hayatokoka isipokuwa makundi matatu. Riwaya nyingine yasema kulluha fi nar illa sawad al-azam, yote yataingia motoni isipokuwa kundi kubwa. Sasa tufuate ipi? Maana hii ni katika dalili ambazo kwamba zaonyesha kwamba hadithi hii ni batil. Sasa hadithi hii imeleta mizozo kwa namna gani? Hadithi hii yaleta mizozo, kila mmoja asema mimi ndio mtu wa peponi, mimi ndio hilo asawadul adham, mimi ndio hilo kundi ambalo kwamba lofanya nini, lookoka. Alafu sasa yawekwa mihadhara, zawekwa darasa na kuambia watu, bwana, umeona watu fulani ni watu wa motoni, sisi kundi letu tu ndio watu wa peponi. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi walingania kwao, kila watu walingania kwao. Sasa sisi tumeeleza kwa tafsiri hii ya kiilmu kwamba hadithi hii ni batilun matnan wa sanadan. Kitu ambacho kwamba itakiana tushike ni kipi? Kwa sababu ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, ukisoma katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huwezi kukuta falsafa hii. Utaona kabisa falsafa hii ni falsafa ya kishaitani. Yaani hii riwaya yalingania falsafa ya kishaitani. Kwa sababu gani? Ukisoma katika hadithi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Alimamu Al-Bukhari na Alimamu Muslim, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama ruhun minhu wa anna aljannata haqq wa anna an-nara haqq dakhala aljannata ala ma kana min amal. Man shahida an la ilaha illa Allah, mwenye kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu la sharika la, peke yake wala hana mshirika, wa anna Muhammadan rasulullah, na akakubali kwamba Sayyidina Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu, na akakubali kwamba Isa ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake, yani asisema kwamba Isa ni Mungu wala ni mwana wa Mungu. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni bishara yake ambayo kwamba aliituma kwa mama Maryam, wa ruhu minhu, na ni roho ambayo kwamba ameiumba yeye Mwenyezi Mungu, yani ni roho iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu, yani minhu khalqan wa takwinan, sio minhu ya tabiidh kwamba ni baadhi ya minhu khalqan wa takwinan. Akakubali kwamba Isa ameumbwa na Mwenyezi Mungu, akakubali kwamba Isa ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Wa anna aljannata haq, akakubali kwamba janna ni haki, wa anna an-nar haq, akakubali kwamba moto ni kweli upo, yani akakubali zile daaimul Islam, zile nguzo za Uislamu. Dakhala aljanna, mtu kama huyo ataingia peponi, ala ma kana min amal, juu ya yale matendo yake ambayo kwamba atakayofanya. Kwa hivyo kidhibiti ni yale matendo yako. Baada ya iman ni nini? Matendo yako, si kundi lako, kwamba wewe upo katika kundi hili wala lile. Lakini watu wenye kulingania falsafa ya hadithi hii, hadithi hii hailinganii amal, hadithi hii hailingania kwamba pepo itakuwa ni pepo ya nini? Ya kimakundi. Kwa hivyo hii yapingana na hadithi hii, na ipo katika Bukhari na Muslim. Lakini hadithi nyingine pia katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu sala wa yu'tu zaka, si ndio? Fa idha fa'alu dhalika asamu minni dimaahum wa amwalahum, tuko vizuri sana, illa bihaqiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nimeamrishwa nipambane na watu hata yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi falsafa, hadithi ni maarufu taban. Falsafa hii riwaya ni kwamba mtu ambaye kwamba atamkubali Mwenyezi Mungu akakubali zile nguzo za Uislamu, basi huyo min ahli aljanna, si ndio? Soma katika Al-Qur'anul Karim, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Intaha almawdhu. Na hivyo hivyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho utakuta ni iman na arkanul Islam na arkanul iman. Baada ya hapo ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hakuna masala ya makundi katika Uislamu. Yani kwa maana dhehebu lolote ambalo kwamba utakuwa nalo, ambalo kwamba uwe ni Sunni, uwe ni Shia, uwe ni Ibadhi, yani kundi lako halitokupeleka janna. Zitakazokupeleka janna nini?
Ni amali zako. Kwa hivyo sisi kama mubalighina, kuwa sunni, kuwa shia, kuwa ibadhi, simama katika misingi yako, lakini usiwe ni dai min duati lfitna watafaruq watabaghudh watasharmudh. Mmoja katika ulama, nikimalizia na wakati naona umeenda, Alimamu Nuruddin Asalimi anasema kwamba wa nahnu la nutalibu libada fawqa shahadatihim i'tiqada faman ata biljumlatayn qulna ikhwanuna bilhuquqi qumna illa idha ma naqadu almaqala واعتقدوا في دينهم ضلالا قمنا نبين الصواب لهم ونحسبن ذلك من حقهم فما رأيته من التحرير في كتب التوحيد والتقرير ردوا مسائل وحل شبه جاء بها من ظل للمنتبه قمنا نردها ونبدي الحق بجهدنا كي لا يضل الخلق لو سكتوا عنا سكتنا عنهم ونكتفي منهم بأن يسلموا. Anasema kwamba wa nahnu la nutalibu libada, sisi hatuwataki, yani hatuwalinganii, hatutaki kwa waja wa Mwenyezi Mungu fauqa shahadatihim, baada ya shahada zao mbili, itiqada, kwamba lazima uwe katika itikadi fulani. Faman ata biljumlataini, atakayeleta jumla mbili, yani atakayekubali, atakayesema ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah na akakubali madhamini yake. Faman ata bil jumlatayn, mwenye kuleta hizo jumla mbili, faman ata bil jumlatayn qulna ikhwanuna bil huquqi qumna, atakayetoa shahada mbili tutasema hawa ni ndugu zetu, wa bil huquqi qumna, na haki za Uislamu tutawafanyia. Illa idha ma naqadhu almaqala, isipokuwa watakapovunja madhumuni ya hizi shahada mbili, waatakadu fi dinihim dalala, na wakaitakidi upotevu katika dini yao. Qumna, tutasimama sisi, tutawaelekeza, tuko vizuri sana eh? Na tutatarajia kwamba hiyo ni katika haki yao. Yaani tukimwona Muislamu ambao kwamba aitikadi dhalal, kuna mambo ambayo kwamba si sawa aitakidi, tutamrekebisha na tutahesabu kwamba hiyo ni katika haki yake, kwa sababu katika haki ya Uislamu kwa Uislamu ni atanasuh, alaysa kadhalik? Wala hatuwezi kusema ni adui yetu. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo sisi kama duat, kama mubalighina, tuwe na falsafa hiyo, tuwe na falsafa ya kuwalingania watu katika hizi iman na ishtiraki, ushirikiano wetu. Tunaanza kwenye tauhidi, lakini katika arkani zile usul ama furui, kila mmoja atashika ya kwake, kisha tutapeana udhuru. Najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhiru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi ila dayani rabbil arshi namdhi wa inda Allahi tajtamiu alkhusum. Naona wakati umeniishia, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil.